Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Hii ni juzu uthani, juzu ya pili ya kitabu Al-Mabadi al-Fiqhiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahkamul Islam, hukumu za Uislam, hukumu za Uislam. Ahkamul Islam, hukumu za Uislam. Kam ahkamul Islam, ni ngapi hukumu za Uislam? Hukumu za Uislamu ni ngapi? Jimjab. Ahkamuhu khamsatun, hukumu zake ni tano. Ahkamuhu khamsatun, hukumu zake ni tano. Alfardhu, faradhi, wa sunna, na sunna, walmubahu, na mubaha, walharamu, na haramu, walmakruhu, na makruhu. Mambo matano. Sehemu hizi tano ndimo ambamo matendo na harakati zote za mwanadamu zinapitia humu. Muislamu yeye anatakikana apite katika sehemu tatu hizi, ajitahidi sana: faradhi, sunna, mubaha. Kwenye haramu na makruhu ajitahidi sana asiingie huku, asiingie sana, kwa sababu huku wakati wote anaweza akateleza akaja akafa katika jambo ambalo la kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, mal fardhu, mal fardhu ni nini faradhi? Jim jabu, huwa alwajibu fi'luhu, ni lile jambo la lazima kulifanya kwake. Huwa alwajibu fi'luhu, ni lile jambo la wajibu kulifanya kwake. Fa idha fa'alahu almukallafu, atakapolifanya jambo hilo mukallaf. Mukallaf ni mtu ambaye ni balighi akili, mwenye alifikiria balighi halafu mwenye akili timamu anaitwa mukallafu. Kwa hivyo fa idha fa'alahu almukallafu, atakapolifanya jambo hilo mukallaf, mtu balighi mwenye akili, yanalu thawaba, anapata malipo, anapata thawabu. Wa idha tarakahu, na atakapoliwacha, yanalu iqaba, anapata adhabu. Mfano wake nini? Mfano wake ni ibada, swala tano, funga, kaacha, ana uwezo akaacha, alikuwa na uwezo wa kufunga, atapata madhambi. Kuswali, mtu akiswali anapata malipo mengi, anapata fadhila nyingi, anapata kheri nyingi, anapata baraka nyingi, lakini akiwacha ile swala moja tu ni kwamba atapata adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini akaiwacha? Tayib, kam nawa alfardhu, ni ngapi aina za faradhi? Kam nawa alfardhu, ni ngapi aina za faradhi? Jim jab, nauani ni aina mbili, nauani ni aina mbili. Fardhu aini, kuna faradhi ya dhati, fardhu aini, fardhu kifaya na fardhu kifaya. Kuna fardhu aini wa fardhu kifaya na fardhu kifaya. Tayib, mal fardhu alainiyu, ni ipi fardhi aini? Mal fardhu alainiyu, ni ipi fardhi aini? Huwa alwajibu fi'luhu, ni lile jambo la wajibu kulifanya kwake, ala mukallafi, juu ya kila mtu balighe akili, kasalati, kama kuswali, wasiyami na kufunga. Huwa alwajibu fi'luhu, ni jambo la wajibu kulifanya kwake, ala kulli mukallafi, kwa kila mtu mwenye balighe na mwenye akili, kasalati, kama kuswali, wasiyami na kufunga. Mal fardhu likifaiyu, ni ipi faradhi kifaya? Huwa alwajibu fi'luhu, ni jambo la wajibu kulifanya kwake, ala jamii mukallafini, kwa watu wote mukallaf balagha ya akili. Huwa alwajibu fi'luhu, ni jambo la wajibu kulifanya kwake, ala jamii mukallafina, kwa mukallafi wote ni wajibu, yani watu wale balighi wenye akili wote ni wajibu kulifanya. Wa idha fa'alahu wahidu minhum, atakapolifanya mmoja tu miongoni mwao, yani hilo jambo hilo akatokezea mmoja kulifanya. Wa idha fa'alahu wahidu minhum, atakapolifanya mmoja tu miongoni mwao, saqata anil baqina, yanaporomoka madhambi kwa walobakia. Saqata anil baqina, yanaporomoka madhambi kwa walobakia. Kasolati aljanaza, kama swala ya jeneza, yani akifa mtu wakisema watu watatu wakamshughulikia, basi walobakia hana madhambi. Watu watatu wakasimama, inaitwa faradhu kifaya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.